Hilo ni vibe la mashabiki washabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa, na hili ni kile ambacho kinaendelea kuonekana kwenye utani wa Simba na Yanga kuelekea mechi za kimataifa kesho kutwa na kesho, ambapo Yanga watacheza na Zala, ni mechi ya pili, lakini pia Simba watacheza na Big Bullet. Mimi nataka nione vibe ni kubwa, hawa ni mashabiki wa Yanga. Bana, tuzungumze. Mna mechi yenu kesho dhidi ya Zarani.
Ndio.
Mechi ya kwanza mlishinda bao 4, Mayele kafunga hat-trick. Tuzungumzie mechi yenu ya kesho, mnacheza na Zarani. Tutegemee nini kwenye mchezo wa kesho?
Kesho mtapata makubwa zaidi, kama hata kula 5 6, kwa sababu Yanga ya sasa hivi ya moto, usajili mkubwa, ligi ndogo, yani hapa wenyewe hatuelewi.
Bana, walikuwa wanamsema sana Aziz Ki bana, oh mara afungi, oh mara atoi assist, lakini mechi ya juzi tumeona Aziz Ki amefunga bao lake la kwanza, moja kati ya mabao safi kabisa. Hem, tuzungumzie kuhusiana na hili kwa upande wako.
Bwana, si wana Yanga tuna imani kubwa sana na Aziz Ki, ndo kwanza gari limewaka, shughuli ndo kwanza inaanza, kwa hiyo wategemee makubwa wana Yanga, wana Simba waache waendelee kumshangilia mzungu wao na viuno vyake.
Bana, wenzenu wako kule wanauza jezi na wao wanafanya promotion ya mechi yao ya kesho kutwa dhidi ya Big Bullet. Mechi yao ya kwanza walishinda 2-0. Unahisi kesho kutwa watatoboa?
Sidhani kama watatoboa kwa sababu timu yao inasuasua. Kama watapigwa 2 3 basi tuwaombee heri tu ndugu zetu na wao, si unajua?
Haina noma. Bana, wewe umeonekana ukiwa unawazomea sana wenzako kule. Mimi nataka tufahamu tatizo, sababu ya kuwazomea sana Simba ni nini?
Sare ile pale ndo nakuwa anazomea sare ya kuwaganga ile.
Big Bullet waliofungwa mechi ya kwanza bao 2 na Simba. Msimu uliopita Simba alianza kushinda goli 2 kule Botswana. Akaja akapigwa goli 3 hapa.
Akaja akapigwa goli 3. Akatoka Simba.
Unahisi na msimu huu yale ya mwaka jana atajirudia?
Itajirudia tena na kupita, itapigwa goli 4 hapo kwa Mkapa.
Tuzungumzie vibe la kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Zarani. Unahisi kuna jambo litakalotokea ambalo unahisi litafurahisha Watanzania wengi?
Kesho tunashinda goli 6. 6 kesho tunashinda nyumbani. 6 kesho tunashinda nyumbani kwa Mkapa. Mayele anaingia kambani mara 4 kesho.
Kesho Mayele?
Anaingia kambani mara 4.
Kesho Mayele?
Anaingia kambani mara 4.
Upepo wa Aziz Ki tunauzungumziaje? Bana, Aziz Ki amekuwa yuko vizuri sana kuelekea mechi hii hapa. Wewe unahisi kwa upande wake Aziz Ki atafanya maajabu kesho?
Majirani wenyewe wanamjua, majirani zetu, majirani wanamjua kwamba Aziz Ki sio mtu mzuri, hata akikutana naye mara nyingi wanamkata ili aumie. Aziz Ki asiendelee kucheza. Aziz Ki haiwezekaniki na anacheza mpira mzuri na kila mtu anajua. Ni Simba tunavyojua sisi ni timu mbovu, sio timu nzuri.
Mayele yeye alipewa ng'ombe, hiyo ng'ombe iko wapi? Sisi tumepata kiatu sako, mpaka leo kiatu kipo kabatini. Wenyewe wana nini? Huyo ng'ombe mpaka leo iko wapi? Wana maajabu gani? Sisi Simba ndio wenye maajabu. Tuna uwezo wa kufunga magoli Afrika hapa, tuna uwezo wa kufunga magoli ambayo yashawahi kutokea duniani. Wenyewe washawahi kufunga magoli yanayotokea duniani. Hata siku moja kiatu hawajawahi kuvaa. Kiatu cha sababu mguuni hawana. Sisi tunacho kipo kabatini. Wenyewe wanacho. Toka Yanga ilipoanza washawahi kuvaa viatu vya dhahabu.
Simba magoli
Magoli yote yanayopigwa na kina Messi yapo Simba pale. Wenyewe kazi yao kubeba mbeleko. Bila mbeleko hawafiki. Ndio maana tumewabeba begani. Tunao.
tikitaka inaonekana
Tumemwambia jirani tunakubeba hapa. Maana wewe jirani yangu.
Kesho ndugu zako wanacheza na Zarani, waliwapiga goli 4. Waliwapiga goli 4 mechi ya kwanza, mechi ya kesho wanacheza nao mkondo wa pili. Wewe unahisi kesho Yanga atashinda bao nyingi au ndo tutegemee lingine ambalo wewe unategemea kutoka kwako?
Kaa ukijua tegemea kama Yanga atapata ushindi wake wa goli moja na kubebwa. Kaa ukijua Simba kesho lazima nicheze, sinacheza. Kaa ukijua goli 4 mkononi ni uhakika kwangu mimi. Kwa Mkapa tokagi mtu. Hiyo ndio historia yangu mimi.
Mayele ameanza amefunga hat-trick ya kwanza. Nyie mmesema mnafunga magoli mengi, mnafunga nyie Simba, lakini mwenzenu tayari kasheka hat-trick huko. Na bado kesho tena wana game na Zarani. Anaweza akaweka goli zaidi ya 3 pia. Wewe kwa upande wako Mayele aliweka magoli mawili na amekuwa akiwafunga toka alivyokuja Dar es Salaam. Umenielewa? Mayele amekuwa ni tishio kubwa sana. Wewe umeongea kauli kwamba Yanga magoli yao hayana umaarufu wote. Sasa wewe kwa upande wako unahisi Mayele kesho hawezi kutisha kwa namna moja ama nyingine?
Kaida ya Mayele kama unavyojua, sio mtu wa kusema wa kuforce apate magoli, ni mtu wa kulishwa. Na formula ambayo itakuja kesho, watakuja kwa kumbana Mayele, hatopata chochote. Ushaelewa? Labda watafute njia nyingine kama kaida yao, njia ya kubebwa, wabebwe wapate goli. Hawatopata zaidi ya goli moja kesho.
Wanamjua mzee wa kuangalia muda.
Ndio.
Wanamjua mzee wa kuangalia muda.
Wewe ni shabiki wa Yanga. Tunaona kinachoendelea sasa hivi hapa. Mnawazemea wenzenu kwamba jezi hazihusiki. Unahisi kweli unachokifanya hapa ni wameshindwa kufanya promotion au ni moja kati ya sababu zao za kwenda?
Hajashindwa, huu ni ushabiki. Kuuzika jezi zitauzika kwa wapenzi wao wa timu. Ila sisi kama wana Yanga, sisi ndo tunajua. Bila sisi wao wasingejua kama kuna masuala ya mpira. Sisi ndo tumeanzisha mpira. Angalia hapo 60 na ngapi, 65, angalia kule 66. Na bado Mayele atawakilisha.
Mimi nimeshangazwa, tawi lenu liko hapa, wao wako pale. Ushindani wa Simba na Yanga waga ni ushindani mmoja ambao mkubwa. Kama tunavyoona vibe ni kubwa hapa, mmekuwa mnaonyesha kushabikiana. Hakuna ugomvi, labda mmeshabikiana ikafikia siku mkapigana.
Hakuna ugomvi, hakuna ugomvi.
Na mnaishi vipi hapa matawi mawili ya Simba na Yanga?
Hapa ni watani wa jadi, tunafanya kazi soko moja, ila kila mtu ana ushabiki na timu yake. Kuna wengine Simba, kuna wengine Yanga. Huwezi kumforce mtu awepo Yanga wakati yeye yupo Simba. Hauwezi kumforce mtu aje Simba, aje Yanga wakati yeye yupo Simba. Sisi ndo wana Yanga, tunawakilisha upande wetu. Angalia jukwaa lipi limeshaamili mashabiki. Huku tupo wana Yanga ndo tumejaa.
Ukisema wana Yanga wanakosea, sisi wana Msimbazi tupo.
Angalia wana Simba hajajaa kule.
Sisi wana Msimbazi tupo.
Sisi ndo tunaendelea. Mayele kama ulivyoongea, Mayele ana hat-trick michuano ya mabingwa Afrika.
Sisi wana Msimbazi tupo. Hadi tiki kakifunga kiande Mayele, unasema kakifunga kiande Mayele.
Sio Kiande, utasemaje Kiande wakati mtu kashashinda goli 3?
Timu gani kaifunga Mayele hadi tiki?
Utasemaje Kiande?
Sisi wana Msimbazi kama kada tushazoea kuwafurahisha Watanzania. Wana Msimbazi ni furaha kwa Watanzania wote, wenyewe wanatambua. Wana Yanga ni washamba kamera. Shughuli yetu sisi wana Simba wamekuja wamefuatilia. Chochote tunachokifanya wana Simba, Yanga lazima apige kopi. Hatuoni maajabu. Umeelewa? Tumetembea na kopi ya Manara, wamekuja wamemchukua. Kwa hiyo wanatembelea kopi yetu sisi. Wakae wajiandae kwa mwaka huu. Tunafika klabu bingwa, tunaleta fainali hapa, kombe tunaleta hapa la klabu bingwa. Mapema mapema. Umeelewa? Wasaza wakuleta kopi watu wa Yanga. Wanahisi Manara ndio mwenye mvuto. Wametembea na kopi ya Manara. Manara kaisambaza Simba. Hawa watu ushamba tu unawasumbua.
Wenzako wanasema Morrison alitoka kwao mkamchukua nyinyi. Wewe umesema kwamba mnatembea kwa kumbe na Simba na nyie pia mnachukua kopi za Yanga.
Hapana. Morrison ni mchezaji. Mchezaji ana hiari ya kuchezea timu yoyote endapo mkataba wake ukiwa vizuri. Sawa, yule ni mchezaji tumesajili. Naye Manara naye ni nani? Ina maana hawa ni mamluki wanatembelea ni kopi zetu. Wameona wao bila Manara watembei. Wamemchukua Manara, lakini Manara tunawazalishia Manara si lolote si chochote. Tunahakikisha TP tunafika finali na ubingwa klabu bingwa Afrika tunaileta hapa Msimbazi.
Shukrani sana. Eh bana, hayo ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao wametoka wakizomea mashabiki wenzao wa Simba ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya promotion ya kile ambacho kinatokea kuelekea mechi ya kimataifa kati ya Simba dhidi ya Big Bullet kutoka Malawi, lakini pia mechi ya Zarani dhidi ya Yanga. Na hapa ni maeneo ya Mabibo sokoni ambapo msemaji wao Ahmed Ally alikuwa amekuja akiongozana na idara ya mawasiliano kwa ajili ya kufanya promotion ya kile ambacho kinaenda kufanyika kule katika siku ya Jumapili kati ya mchezo wa Big Bullet pamoja na Simba. Hii yote ni vibe la mashabiki wa vilabu hivi viwili ambao wamejitokeza hapa, na sisi kazi yetu ni kukuletea popote ulipo Tanzania matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Mabibo Markets, Mabibo sokoni. Vibe ni kubwa, mashabiki ni wengi kama unavyoona. Kazi yetu sisi ni kusogeza kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Mabibo Market, na hawa ni mashabiki pamoja na msemaji wao Ahmed Ali ambaye yuko hapa. So tunaendelea kupata vibe ya kutosha kuelekea mechi ya Jumapili kama ambavyo unaona hapo.